Subscribe Mwananchi Digital.
Niliposikia kwamba wanawaleta wasafiri wa kutoka nje, wakati serikali imeamua kwamba kila anayetoka nje atakaa siku 14. Wakasema watakuja kuwaleta hapa. Sikujua hili la contacts, hili la baadaye, maana mazungumzo yetu ya mwanzo yalikuwa wale wageni wanaokuja nchini. Shaka yangu kubwa ilikuwa itakuwaje kama hawa watu watakuwa wana maradhi? Je, wakiondoka hawataacha mbegu? Na vijana wetu wakija wakaja kupatia maradhi hapa. Tukazungumza sana, lakini walinihakikishia kwamba serikali imechukua dhima, imeundertake kwamba watahakikisha kwamba hapa panakuwa sterilized ya kutosha, disinfected ya kutosha, ili wakija vijana pawe hapana shaka yoyote. Waliponieleza hivyo nilipata matumaini, lakini mwambia DVC kwamba lazima tuhakikishe kwamba kweli linafanyika, na kabla ya kukabidhiwa hostels kusipokea tena, tuhakikishe kwamba hilo limefanyika, tujiridhishe kwamba limefanyika, kwa sababu hatutaki hii kambi tukufu sana, maana ina jina la rais wetu, igeuke kwamba hapa chuoni ndio epicenter ya kusambaza ugonjwa. Maana watu sasa hivi wamekwenda makwao, kila mmoja hakuna alikokwenda na kukujua mwenyewe. Sasa wasije mkawa sasa akiugua hapa wakasema unaona, kwa sababu serikali ilileta wagonjwa pale ikawaweka ikatuachia mbegu ya ugonjwa. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa ndio issue yangu kubwa ya concern, na hata tulipopata agizo lile la kwamba sasa serikali imeruhusu vyuo vifunguliwe, mazungumzo yangu na DVC yakawa tena, ilikuwa hata kabla ya hii ruksa kutolewa. Unajua tumezoea sisi, unajua wakati mwingine kuna namna kiongozi anavyoanza kupeleka messages ya kitu ambacho anachokifanya. Kuna hotuba, mazungumzo yake ya rais alipokuwa anatoka Chato kuja Dodoma, kuna mahali alisema, nadhani Singida, ni note kwamba nadhani sasa wanajiandaa kufungua vyuo. Kazungumza na DVC, tumejiandaaje? Maana naona kama mwelekeo huu ni kwamba hivi vyuo vitaruhusiwa kufunguliwa karibuni. Akaniambia sisi tushajiandaa vya kutosha. Na kweli baada siku ya pili yake ndio ikatoka ile tangazo kwamba vyuo vinatakiwa sasa vifunguliwe tarehe 1 mwezi Juni. Kwa tumekubaliana leo tukutane na mimi kujua kutoka kwenye management tumejiandaa kweli kuanza tarehe 1. Hayo mazungumzo tutafanya baadaye, lakini VC amesema kwamba maandalizi yamekamilika na wengine wameshaanza kuja kujisajili kwa ajili ya kuanza masomo. Kwa hiyo nikasema bana, maadamu hivyo nataka tuende pale Magufuli pale hostel. Waliochukua ile hostel watangaze rasmi kwamba wameshafanya yale yote walioahidi ya kutayarisha hii hostel kuwa salama kwa ajili ya kupokea wanafunzi wetu. Kasema kauli hiyo hatutakiwi kutoa sisi wala kutoa wewe wala kutoa huyu wala wa DVC wa academic ama wa utafiti, sijui kama atafanya utafiti wa COVID. Watoe wenyewe waliochukua hizo hostel na waeleze walichokifanya kuhakikishia wanafunzi na community yetu tu, tuhakikishia sisi wenye tunaongoza hiki chuo na jumuiya ya chuo kikuu kwamba hapa mahali pako salama.
Kwa Neema, nataka nikushukuru kwa kauli uliyoitoa. Umesema wamesikia na wamekurekodi. Tatizo la waandishi wa habari, habari kubwa inakuwa yangu mie, lakini habari kubwa ni ya huyu. Maana tumekusanyika hapa sisi kwa ajili ya kupata uthibitisho kwamba hapa pametayarishwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi baada ya kupokea watu ambao kama hao 426 ni wale ambao wali kwa namna moja au nyingine waligusana na wale waliokuwa wamekutwa wameathirika. Na 418 wametoka nje. Hofu ikawa ni kwamba kama atakuwa alitoka nje amepata ugonjwa, katika siku atakazokaa hapa ugonjwa utajitokeza na hatua zinazostahili zitachukuliwa. Kwa maelezo yake ni kwamba hakuna hata mmoja katika wale 418 waliotoka nje ambaye amekutwa kwamba ana maradhi, wala wale 426 ambao kwa namna moja au nyingine waligusana au walikuwa karibu na wale watu ambao walibainika kwamba wameathirika na maradhi haya ambaye aligundulika kwamba. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba waliokuwepo hapo wote walikuwa salama, inatoa imani kwamba mahali hapa pako salama. Lakini pamoja na hayo, makubaliano yetu ni kwamba lazima wafanye disinfection, na wamefanya, na amefanya mwezi mmoja kutoka sasa, kutoka wamefanya. Kwa hiyo tunaichukua kauli yenu kwamba pako salama. Nataka kuhakikisha tena vijana kwamba pako salama, njooni mkae. Wale tuliowakabidhi wamefanya vile ambavyo tulikubaliana. Basi likitokea la kutokea tutawasiliana tujue kujue je wamekuja nao ama waliupatia hapa. Kwa hiyo hayo, lakini hakikisha kwamba kwa upande wenu mmefanya yale tuliyoahidiana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya chuo kikuu tunawashukuru tu kwamba mmetimiza ahadi yenu. Mmetimiza ahadi yenu, na huo ndio uungwana. Ada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Nyinyi ni waungwana, mmenena lakini pia mmetenda. Basi mengine yaliyobakia ni ya mazungumzo yetu sasa, watakapo ni brief hawa jinsi tulivyojiandaa. Lakini tunataka kusema ni kwamba tumepata kwa kweli hofu yetu kubwa. Tulishakutana hapa wakati ule maradhi yalipotokea tena, ile siku moja siku ile tulikutana yake, tunamaliza siku ile ndio waziri mkuu anatangaza vyuo vimefungwa. Maana tulikutana kabla, nikasema jamani, katika mazingira haya sisi chuo tunajipanga vipi? Malezi yangu yote na maisha yangu yote siku zote nimekuwa na lazima kila kitu uwe mbele ya kile kinachotokea. You always think ahead. Kwa nilikuja hapa tukazungumza, wakanibrief vizuri wale tulivyojipanga katika chuo kikuu, hali ilivyo, disinfection, matanki, thermometer zile za kupima joto na mambo mengine. Maana hofu yetu kubwa ilikuwa ni kwamba sisi tuna madarasa yale mengine yana wanafunzi 1000.
Zaidi ya 1000.
Kuna class moja ina wanafunzi 1200 hivi. Hata ile social distancing wanakaaje? Ikawa ndio hofu yetu hiyo, lakini matayarisho yamekuwa ni mazuri. Walinizungumzia nikaridhika. Hofu yetu kubwa ilikuwa ni kwamba vyuo vikifungwa tunafanyaje? Kwa sababu kuna watu walikuwa wamalize mwezi wa 3,
Mwezi wa 5.
Walikuwa wamalize mwezi wa 5. Tukasema kama itaendelea mpaka Oktoba ambapo ndio tunachukua wanafunzi wapya, tukasema itatupa tabu kweli kweli. Kwamba tutapata tabu kwamba tutaanza sasa kupoteza wanafunzi ambao walikuwa waingie mwaka huu, tuwasogeze, tuwafanye hivi. Imekuwa bahati nzuri kwamba tuna ambao walikuwa tumalize sasa ndio wanaingia, Naamini wataenda kunibrief ya kutosha kwamba tutafanyaje ili hawa wanaomaliza, hawa walitakiwa kumaliza hawa wamalize, ili Oktoba iwe hatuna tena mzigo huu wa hawa ambao walikuwa wamalize, wanakuja wanaingia tena kule. Hiyo maana hofu yetu kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba kama itaendelea hii mpaka beyond October, oh, itakuwa kwetu sisi ni crisis kubwa, kwamba hawa ambao wako mwaka wa tatu, wengine mwaka wa nne, ambao sasa waondoke, watakuwa Oktoba hawakuondoka, wale wengine wakija, kwa hiyo itabidi wale wachelewe kuingia. Wakishachelewa kuingia tu sasa sequencing yetu itakuwa na complications. Bahati nzuri imekuwa bado ni nje ya wakati ule, lakini I believe kati ya sasa na Oktoba tutakuwa tumemaliza hiyo backlog ya hawa, watakuwa wameondoka, na kwa hiyo tutakapofika Oktoba we will start on time. Jamani, baada ya kusema hayo nirudie tena Neema kushukuru for keeping the promise. Kwa wilaya tunakushukuru kwa ahadi mliitoa, mmeitimiza. Yaliyobakia tuachieni sisi sasa. Na vijana tunawahakikishia kwamba maelezo mmeyasikia. Njooni bila ya hofu. Na kama itatokea lolote la kutokea, tupo. Na hawa wapo. We'll be there to take care of you. Thank you.
Subscribe Mwananchi Digital.